Kwanza niseme tarehe kamili aliyofariki mzee ni ya kesho tarehe 12, ndio anatimiza mwaka mmoja. Lakini kabla ya kufanya misa hii hapa St. Joseph, tulikuwa tumepanga tukafanyie kule kijijini kwake alikozikiwa. Lakini kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara ambayo nadhani wengi mmesikia kwenye vyombo vya habari, tukashindwa kupeleka misa kule alikozaliwa. Tukaamua kuifanyia hapa St. Joseph. Lakini wakati huo huo na kule kijijini wanafanya misa yao kama tulivyofanya sisi hapa.
Na labda neno kwa kama familia sasa ni lipi hasa kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa mzee? Karibu.
Neno kama familia, labda niseme tu kwanza niwashukuru watu wote ambao wameshiriki na sisi kwenye maandalizi ya misa hii kwa namna moja au nyingine. Tuwashukuru pia wale ambao wako kule kijijini wanaandaa shughuli kama hii, kwa sababu madhumuni ni yale yale. Lakini tulikuwa tunaomba tu ushirikiano uendelee kuwepo. Tunawashukuru watu ambao wamekuja kutuunga mkono kwenye hii shughuli nzito ya mzee, na kusisitiza kwanza kwamba upendo, mshikamano uendelee kuwepo kati ya marafiki, ndugu na jamaa.
Sasa.
Kama familia, kuna kitu gani ambacho pengine mnataka mkiandae kama kumbukumbu ya mzee, aidha taasisi, NGO?
Hiyo kwa sasa hivi bado hatujapanga, lakini tuko kwenye huo mchakato. Tuliona tumalizie kwanza hii ya anniversary ya mwaka mmoja and then tuanze kufanya mchakato wa kuanzisha hata taasisi kwa hapo baadaye.
Sasa.
Mkiwa mnaelekea kwenye misa hii maalum ya shukrani ya taifa, labda mnasimamia neno gani katika Biblia? Mnasimamia neno gani katika Biblia katika leo ambayo mmefanya maadhimisho?
Tunasimamia neno la ile kwamba mmevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo wamemaliza, imani ameilinda.